Kusudi ili kazi yake iimarishwe katika mji huu. Mwambie mwenzio, kaa vizuri. Sema kaa vizuri. Sema kaa vizuri. Kwanza mwangalie usoni, ana amani? Niliona wakati tunaimba wa Pentekosti, tunacheza, tumepata nafasi kwa muda mrefu. Kila mmoja alikuwa anatabasamu. Kila mtu alikuwa anashangilia. Lakini wakati anaposimama mtumishi wa Mungu anasema tunatakiwa tumlete mtu aseme na sisi. Mpentekosti nimeona moyoni mwake anazimia moyo, anasinzia. Emu, usiwe wewe, usiwe wewe, sema amina. Usiwe wewe. Natamani sana usiwe wewe, kwa sababu tumekuja tumtukuze Bwana na pia tumsikie ni nini anachokitaka kwa ajili yetu. Weka mkono wako kifuani pako, niende nikamwambie Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Baba, asante kwa sababu ni siku yako ya pekee ambayo Mungu umetuweka kwa kusudi lako katika mlima huu, katika mji huu na katika eneo hili la Sayuni, katika jina la Yesu. Mungu, ninakubariki wewe kwa sababu umeruhusu miguu yetu kuingia katika malango haya. Wengine wameshindwa kufika, lakini kusudi lako Mungu tunaomba litimirike kwa ajili yetu tulioingia malangoni pako. Mbariki mama huyu na baba huyu, fungua masikio ya ndani apate kuelewa lengo na kusudi ambalo Mungu umemwitia katika malango haya. Hajaja kujionyesha kwa mvazi alilonalo, hajaja kujionyesha kwa vile ambavyo Mungu amepaka mafuta mazuri, hajaja kujionyesha na kupoteza muda, bali amekuja ili Mungu upate kukutana naye. Nami ninaachilia nguvu yako itembee katikati ya kila moja aliyoko mahali hapa kupitia jina la Yesu. Nami niko mikononi mwako Bwana, naomba unitumie, naomba Roho wako ashuke ambatane nami. Najikabidhi mikononi mwako kupitia jina la Yesu. Amen. Sema amina tena. Sema amina tena kama uko hai. Sema amina tena kama una afya. Sema amina tena kama umekula. Sema amina tena kama umependeza. Haleluya. Kasoro tu yule ambaye hajapendeza ndio hawezi kuitikia. Sema amina. Naposema habari ya kupendeza, ninaongelea kwa habari ya ulimwengu wa roho. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ametupendelea, ametusafisha tuliokuwa tu wachafu, hatukufaa, lakini Mungu ametusafisha. Nipende kutoa shukrani zangu kwa ajili ya wachungaji wote mlioko mbele hapa, na ninathamini sana mafuta yenu kwamba yanafanya kazi, kwa kuwa mmeruhusu tukanyage katika malango haya. Mungu akubariki sana Mchungaji Adam Mbwaga kwa kunipa neema kukanyaga katika ardhi hii kwa mara yangu ya kwanza. Sasa nahesabu, wengine watasema mbona alikuja kipindi cha askofu? Nilikuja kwa ajili ya baba. Sasa nimekuja kwa ajili yangu mimi na Kristo Yesu. Sema amina. Amen. Na siku ile ni kawaida, mkuu anapoingia kwenye malango yako lazima ukanyage mahali alipo. Nilikuwa na kiongozi wangu mmoja, ni marehemu, anaitwa Hayati Magufuli. Alikuwa akija kwenye mkoa, mkuu wa mkoa au idara yoyote, usipokuwepo lazima kazi una. Kazi kwa kinachokufanya uwe na kazi ni vile unavyotii watumishi wako waliokuweka. Sema amina. Hiyo ilikuwa ni kiroho. Sema kiroho. Unapokuwa uko makini juu ya yule anayekuongoza lazima utastawi. Sema amina. Sema amina. Usiku wa leo Mungu amenipa neema na nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Nilionyeshwa jambo moja zuri ambalo pengine mtu mmoja leo anatakiwa ajengwe, aimarishwe. Mtu mmoja anasema hawa wamekuja kufanya nini? Sisi tulichokuja ni hiki ambacho nimeonyeshwa. Nilionyeshwa mama mmoja, tunamwambia kila mtu abebe mavazi yake twende tukayafue katika mto fulani. Yule mama alionekana amebeba madishi na nguo nyingi sana. Nafikiri yuko hapa. Amebeba nguo nyingi sana. Amejitwisha dishi lake, anaelekea kule tunakoelekea sisi kwenye ule mto. Alipofika njiani ikaonekana kuna nyumba moja, akawa anataka katishe kona, nguo zingine akawa anadondosha. Zile nguo zilikuwa ni chafu na zile ambazo ziko kwenye lile dishi zilikuwa pia ni chafu. Sasa nini maana ya hiki kitu? Nilipokuwa ninaona nikawa mimi nimechukia.
Kwa nini anadondosha nguo zingine wakati huo tunatakiwa tuzipeleke zote mtoni zikafuliwe, alafu tutoke tukiwa na nguo ambazo ni safi? Nilimwambia yule mama, rudi nyuma tena, kachukue zote ulizodondosha, alafu tuzichukue tuzipeleke mtoni. Natamani leo kila mmoja awe safi, kila mmoja awe safi. Haijalishi umepitia suruba ya aina gani, Roho amekuja kwa ajili ya kukutengeneza ili uwe safi. Kuna wakati tunapitia majukumu magumu, tunapitia shida nyingi kwa sababu ya vile ambavyo vimegandamana ndani ya mioyo yetu. Kama sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Wakati mwingi tunamlilia Mungu, tunataka Mungu afanye ishara na miujiza. Tunatamani Mungu atutokee kwenye maisha yetu, lakini kumbe kuna kitu ambacho kinasababisha hata yale mambo mazuri yasitukaribie kwa sababu ya vazi letu kuwa chafu. Vazi lako likiwa safi, lazima Mungu atasema na wewe. Sema amina. Namuona Musa siku moja amekaa na wana wa Israeli, anawaelekeza mbinu, kwa sababu kulikuwa kuna ubishani na ushindani. Wale watu walikuwa wanamwambia Musa, sikiliza, siku zote unakuwa unatuambia habari za Mungu wako. Huyo Mungu wako kwa nini anasema na wewe peke yako? Leo tumejitoa mwanga, tunataka huyo Mungu aseme na sisi pia, tumsikie kila ambacho anachokisema, na sisi tuko tayari kukifuata. Mungu akasema, okay, nimesikia habari zenu na nimeelewa akili zenu jinsi zinavyotaka. Sasa nataka niwaambie hivi, waambie hao watu Musa, wafue mavazi yao wawe safi. Sema amina. Sema amina. Kwa sababu Mungu anapenda kukutana na walio safi. Napoongea hapa kuna mtu yuko mwilini kabisa. Yuko mwilini kabisa. Anaangalia gauni aliloweka nyumbani ambalo ni chafu. Sikiliza, hatuna mpango wa vazi ambalo ulipewa wakati umekosea, umetenda dhambi. Tunaongelea vazi ambalo Bwana alimpa Adamu tangu mwanzo. Hivi mnaelewa eh? Mnaelewa eh? Wakati dhambi imeingia duniani, hata ugunduzi wa mambo kama haya yalijitokeza. Lakini Mungu hakumpa mwanadamu vazi ambalo lilikuwa ni nguo kama hii hapa. Vazi alilompa Adamu lilikuwa ni vazi la tofauti, lilikuwa ni vazi la kustiri, ni vazi la kutokuonyesha aibu, lilikuwa ni vazi ambalo ukipita unaonyesha kweli umepita mwanadamu. Pindi ametenda dhambi, Adamu akapiga hesabu akaona, hii dhambi niliyoifanya naona kabisa kwamba mimi niko uchi. Sasa cha msingi bora niende nikatoe sadaka ya mti. Akaukata mti kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza kabla Mungu alivyoumba Adam akawa mtu wa kwanza kufanya maangamizi juu ya mazingira. Sema amina. Akakata mti, akachukua sehemu ya majani akajivika. Alipojivika sehemu ya majani akaonekana kana kwamba amestiri. Mti ukaanza nao kukataa. Unasema kwamba mimi nimekatwa mahali ambapo sikustahili kukatwa, ukawa unanyauka. Anajionyesha Adam kabisa kwamba huyu mtu hawezi kustiriwa na yale mavazi aliyoyakusudia kwamba yapate kumficha katika aibu yake. Mungu anajitokeza, anamwambia Adamu, uko wapi? Anasema niko huku. Kwa nini uko huku? Anasema nimejificha. Umejificha kwa ajili ya nini? Anasema kwamba nimeona mimi nimekosea, si huyu mwanamke na mambo mengine yote aliyokuwa anahojiana na Mungu. Mungu akaona sasa hii aibu hii bora ni stiri kwa kuangamiza tena. Sema kuangamiza tena. Akachukua mnyama kwa mara ya kwanza akamchinja, akamwambia Adamu, chinja, chukua mavazi, ngozi yake jivike. Kwa mara ya kwanza damu inaanza kugharamiwa kwa mnyama ambaye alitolewa sadaka katika bustani ile ya Edeni. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza mwanadamu kukombolewa kwa mnyama, kustiri aibu yake. Bado ikawa haitoshi. Anaangalia mwanadamu anaona ni mtu msumbufu. Akaweka kanuni kweli, kila mwaka mtatoa, kila mwaka. Akaona hii sio yenyewe. Mungu akatumia ghadhabu yake na hasira, akangamiza, kateketeza, akaona bado haiwezekani. Akatafuta namna nyingine tena. Akasema ni nani tumtume awe fadhili wa ajili ya hawa wanadamu, kwa sababu dhambi imekuwa kero, hata wanashindwa kuniona mimi kwa sababu ya dhambi. Sema dhambi. Sema dhambi. Huwezi kuteka mji kama kuna dhambi imeingia ndani ya kanisa. Huwezi kushambuliana na adui kama ndani ya kanisa kumeleta uharibifu. Wakati namuuliza Mungu kule nyumbani, namwambia sasa Bwana ametupa ili eneo tufanye kazi. Mungu, ni nini tuseme na hawa watu?
Ni nini? Unajua si kila kitu unaweza ukaenda kukisema kwa watu, bali Mungu akupe kitu cha kusema kwa watu. Sema amina, sema amina. Ndio maana Yohana kwenye ule waraka wa pili, ule mlango wa kwanza na mstari ule mlango wa mstari wa mlango wa kwanza mstari wa 12 anasema ninao mambo mengi sana ambayo nilitaka kuwaandikia. Sema nilitaka kuwaandikia. Hata hapa tuna mambo mengi sana ya kuweza kuwafundisha, lakini muda, sema muda, muda. Namuuliza Mungu ni nini? Kwa sababu hawa watu sio kwamba wajala chakula. Hata mtu unayemwona mpagani, mpaganizi kweli kweli, leo hii ana chakula kutoka kwenye redio, ana chakula kutoka kwenye mikutano, ana chakula kutoka kwenye mitandao, ana chakula, isipokuwa ni yeye ameshindwa kujitoa. Sasa huyu aliyejitoa ameingia kwenye mlango ule pale. Ni nini kinachozuia atashindwa kufanikiwa kuvunja marango ya zile nguvu zinazosumbua ndani ya maisha yake? Sema amina, sema amina. Bwana akanambia neno moja ambalo ni la faraja sana. Sema la faraja sana. Sema la faraja sana. Sema la faraja sana. Fungua kile kitabu chako cha kwanza, tuanze na kile kitabu cha Isaya. Sema Isaya ile 3 mstari wa 10. Natamani niwaelekeze hapo ambacho Mungu ametupa, lakini kuna mtiririko wangu ambao kichwa kinasema hivi. Kichwa kinasema hivi: kipimo cha imani ni magumu unayopitia. Kipimo cha imani ni magumu unayopitia. Hicho ndio kipimo. Yaani kipimo unachopimiwa na Mungu kwamba huyu mtu huyu ana imani ni yale magumu unayopitia. Sema amina, sema amina tena. Yale magumu, magumu ni mabaya sana. Yaani kila mtu akikutana na magumu yanaleta shida. Hata mimi nikikutana na magumu kuna wakati nalia. Napiga magoti. E Mungu, kwa nini umeruhusu haya? Ndio maana waimbaji fulani waliomba wakasema tunatamani kwenda mbinguni. Mbinguni kuzuri, mbinguni kumepambwa, mbinguni kuna marumaru, mbinguni kuna dhahabu. Wakasema sifa za mbinguni, wakasema tunatamani kwenda. Mungu akasema sio shida, mimi nakuja, si mnatamani eh? Akasema sasa naleta magumu. Wanatoka sehemu wanaelekea sehemu, wakapinduliwa na gari, kwa sababu mazingira ya kuondoka mwanadamu ni yanakuja kwa staili yoyote yoyote. Yaani hapa kila mtu atakufa kwa staili yoyote, hakuna ambaye atakufa kwa starehe. Kifo hakina starehe, sema amina. Lakini unakufaje? Likaja Scania limebeba watu nini, basi wanakwenda msukosuko, dereva akakosea, si dereva, si nilikuwa wakati wa mavuno, wakakutana na magumu. Sema magumu, sema magumu. Wamekutana na magumu, wakaanza kuhojiana moyoni. Walisema tunatamani kwenda mbinguni, lakini wakaanza kusema kwamba kwa nini umearuhusu tupitie haya tena? Wanasema kwa nini umeruhusu, wakati mbinguni walikuwa wanasema tunatamani. Yamekuja magumu, sema magumu. Magumu kwa mwanadamu ni lazima yaje, lazima yaje, lakini ni kipimo cha mtu kuimarika, ni kipimo cha mtu kumwona Bwana, ni kipimo cha kusogelea utakatifu, ni kipimo cha kuyakaribia mambo mazuri ambayo yalikuwa yanakusumbua. Sema amina, sema amina. Haleluya, haleluya. Na hata hapa naongea, kuna mtu hapa amekutana na magumu yanayoumiza kiasi kwamba mpaka kuja kanisani, yana anajikongoja tu kwamba ngoja tu niende hivyo hivyo, kwa sababu nitafanya nini?
Ni kweli baba.
Moyo unauma. Moyo Wewe kamuulize mtu ambaye amekaa muda mrefu bila kuolewa kama anajisikia raha.
unauma.
Kamuulize. Kamuulize mtu aliyelima eka 3 akavuna gunia 4. Kamuulize. Yaani amejibidisha, ameweka mbolea kila kitu. Ameweka kila kitu. Ametengeneza mazingira. Mbegu alinunua, mbolea bei, na bahati nzuri Bwana akampitisha kwenye magumu. Ng'ombe zikaingia zikapiga. Zimepiga ng'ombe. Huyu mtu anakwenda kuangalia shambani, anakuta vimahindi vyote vimepigwa juu, nganga nganga, haviwezi kuzaa. Vilivyopona ni vichache. Akaondoka kule anasononeka.
Amekutana huyu na magumu, sema magumu. Huyu mtu kwa sababu amekutana na magumu, akiwa amesimama kwenye imani iliyo thabiti, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa sana kwenye kipindi hicho. Lakini kama amesononeka, amemdharau Bwana, amemwona si kitu, anaweza akasumbuliwa na shetani mpaka na kufa. Ngoja nirudie. Yaani huyu mtu anayekutana na magumu, akamtegemea Mungu sana, akasimama kwa Mungu sana, akamtumaini Mungu kwamba yeye ndio gongo lake na fimbo yake, kama jana mtumishi wa Mungu alivyofundisha. Akasema nitatembea na wewe Bwana, haijalishi duniani nakutana na kitu gani, haijalishi napitia pembamba kwa namna gani, lakini nitatembea na wewe mpaka nione mwisho wangu itakuwaje. Huyu mtu lazima Bwana atapiga hatua nyingi, atatoka moja, mbili, mlango lazima ufunguke kutoka mahali ambako hakutegemea. Lakini mtu ambaye akitoka kuangalia jambo lake, alafu akaliangalia na jambo ambalo analiendea, akaliona ni gumu, akamtukana Bwana, akasema Mungu wewe huwezi, nilijua ya kwamba wewe ni dhalimu. Huyu mtu ana maisha marefu, lazima atapata mateso akiwa duniani. Hello. Hello. Emsoma hiyo Isaya, nikufariji afu twende kwa Zaburi.
Isaya sura ya 3 mstari wa 10, nasoma katika jina la Yesu.
Yeah. Amen.
Waambieni wenye haki
Anasema waambieni wenye haki
ya kuwa watakuwa heri.
ya kuwa watakuwa heri. Apige Yesu makofi. Anasema waambieni wenye haki. Hawa wenye haki ni akina nani? Ni taifa ambalo lilipoteza mwelekeo, alafu linatakiwa lijirudi, likae mikononi mwa Bwana, lifundishwe na Bwana, lielekezwe na Bwana, alafu lianze kutembea hatua za Bwana. Hawa ndio wenye haki. Sema wenye haki. Haijalishi wameburuzwa kwa muda gani, haijalishi wamekutana na mambo mangapi, haijalishi watu wamewazomea aje, lakini Bwana anasema watakuwa heri. Watakuwa. Kwa nini watakuwa heri? Kwa sababu hawa kuna mtu amekuja kuambia, na sisi pia tumekuja kukuambia wewe unayemtumaini Bwana, lazima maisha yako yatakuwa heri. Unaposikia heri ni kitu kizuri ambacho kimeingia ndani ya mtu, hata kinaanza kutengeneza connection. Sio kama unanielewa. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Ndio maana anasemaga heri ningeolewa na mwanaume huyu, manake huyu hafanani na huyu. Hamjaitokea? Wakati unasoma kalikuwa kwa jamaa fulani kalikuwa kanakufuatilia. Oh sister, naomba nikuoe. Oh sister, wewe unasema kwamba mimi hapana, mimi hapana. Katika jamaa kakaoa.
Ndio baba.
Umeenda, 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 umeenda kwa ugumu huo, akatokea mwingine ni mtumishi wa Mungu. Wa dada, unajua mimi nimefunuliwa. Akasema hey, mimi hapana, bado nipo kwanza. Maisha akaenda akaoa. Bahati nzuri Mungu akasema okay, nakuingiza. Ukaingia. Ule moto unaopitia unaanza kusema heri ningeolewa na yule. Tena ukumbuki wazuri, unakumbuka mpaka walioko virabuni.
Amina baba.
Ndio kibaya zaidi. Unasema bora tu ningeolewa na mlevi lakini asiwe mzinzi. Heri, sema heri. Sema heri. Bora ningeoa mke aliyepinda kabisa na kiko hivi hapa huku, alafu huku kamemimina kabisa hivi, kangekuwa ni katulivu. Heri, sema heri. Anaposema heri, ana maana ya kwamba anatafuta kitu kizuri. Heri ni jambo jema ambalo lina matumaini kwa ajili ya mafanikio katika jina la Yesu. Sema amina. Natamani Bwana atutokee. Watakuwa kama nini? Sema hapo mwana.
Waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
Watakuwa kwa sababu hao watu watakula matunda ya matendo. Matunda ya matendo. Malizia wewe una matunda gani leo? Ndio maana nataka nikutoe kwenye matunda ambayo hayawezi kukusaidia. Kuna matunda ambayo tunatakiwa walokole tuyafaidi. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Wakati mwingine tunaanzaga wakati wa ugumu, lakini kuna matunda ambayo mbele yanakuwaga ni mazuri. Sema amina. Anasema watakula matunda ya matendo. Matendo gani? Manake kila mtu apandacho ndicho atakachovuna.
Amina baba.
Amen. Amen. Ukipanda vibaya utavuna.
Manake kama umeanza na wokovu vibaya vibaya, kumbuka kwamba utamaliza vibaya vibaya. Amen, amen, eh? Amen, amen, eh? Lakini kama umeanza vizuri, lazima utamaliza, kwa sababu Bwana ni wa ukamilifu na ni wa uzuri. Ili upate matunda haya, lazima uondoke katika hali ambayo unajiona wewe kwamba kwako ni ugumu. Sikiliza, ndio maana nikakwambia hivi, kipimo cha imani ni magumu unayoyapitia. Hicho ndio kipimo cha imani. Mwingine hapo umekaa unasema nipo sasa, sijui kama tutafika. Sikiliza, haya magumu unayoyaona leo, kesho yako hayatakuwepo. Hayatakuwepo. Ngoja nikufariji tu. Kila unayepitia magumu ya aina yoyote, mtumaini Bwana naye atakusaidia. Zaburi ile ya 86 mstari wa 7.
Zaburi 86 mstari wa 7 nasoma katika jina la Yesu.
Yeah. Amen.
Siku ya mateso yangu nitakuita, kwa maana utaniitikia.
Anasema Daudi 86 mstari wa 7. Anasema kwanza najua unaandika eh? Najua unaandika, naomba niangalie mimi. 86 mstari wa 7. Anasema siku ya mateso yangu nitakuita Bwana, kwa maana najua utaniitikia. Sikiliza, kuna wakati ambao mateso huwa yanakuja, lakini yanategemea unamuita nani. Siku mateso kwako akija, yanategemea ni nguvu gani uliyowekeza ndani ya moyo wako, unayemuita wewe ni nani. Kwa sababu siku mateso yanapoinuka kwako kama mshumaa au kama moto, ni nani unayemtumaini, unayemwona nyuma yako kwamba anaweza kukusaidia? Wakati mwingine unaweza ukamwangalia mwanadamu kwamba anaweza kukusaidia, kumbe huyo mwanadamu ana upungufu kabisa, hana uwezo wa kukusaidia. Lakini Mungu ukimtumaini, atamtafuta mwanadamu mwingine ambaye ana ukamilifu wote aje kukusaidia kwenye wakati wa shida yako. Sikiliza, watu wanasemaga nitamwita Bwana, sasa huyu Mungu atanisaidiaje? Yuko mbinguni. Sikiliza, Mungu anafanya kila kitu duniani kwa sababu yuko mbinguni, anatumia vitu vyote vilivyoko duniani. Ndio maana anasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Okay. Kuna mtu ambaye ameona fedha inapeperuka kutoka juu inashuka chini akaidaka, akasema nimechukua ya Bwana. Kuna mtu? Nani amefanya hivyo? Natamani iwe hivyo hivyo mama. Unafunga? Hawaoni kule. Ah, focus, okay. Basi tuwashe tai. Maana hapa sitasoma. Njoo nikusaidie shemasi. Asante. Njoo laya kwa shemasi mwenyewe. Haleluya, haleluya. Naomba tega sikio kwangu. Siku ya magumu yangu nitamwita Bwana. Hakuna mwanadamu ambaye aliwahi kupiga magoti mbele za Mungu akasema, Mungu zitoke fedha mbinguni zije, pesa zikaanza kushuka kwa namna hii. Mungu hayuko hivyo, sema amina. Mungu anatumia watu waliowekwa duniani. Nabii mmoja alisimama kwenye maombi siku 7, anasema, Mungu, nimekutumikia na watu wako nimewaeleza habari zako, lakini mbona naona napitia changamoto, napitia ugumu, naomba Bwana unipe fedha. Mungu akamwambia hivi, kweli nimekuelewa, wewe ni mtumishi wangu na ninajua kabisa ya kwamba ni mwaminifu, lakini hizo fedha na dhahabu ziko hapo hapo duniani, hakuna huku mbinguni. Huku mbinguni, sema huku mbinguni ni starehe. Ni starehe, sema amina. Ngoja nijitetee. Wakati Petro anamuuliza Yesu swali moja, akamwambia hivi, Baba, tumekufuata, tumekuja kwako, tumekuja kukutumikia. Ni kweli tumeacha wanawake, tumeacha wote, watoto, kuvua samaki, tutapata nini? Kitu gani tutakachokipata? Mungu ni Mungu wa mahesabu, sema amina. Akasema hivi, Kwa kuwa mmejitoa kuja kunitumikia, duniani mtapata 100. Sema amina. Lakini mbinguni ni uzima. Kipi kilikuwa kingi? Kipi kingi? Na kipi cha thamani? Duniani tutapata. Ngoja nirudie tena. Anasema tutapata nini? Anaambiwa duniani mtapata 100. Maana yake vitu vya duniani vimehesabiwa. Ndio maana hata miaka ya kuishi wewe duniani imehesabiwa. Lakini miaka ya kukaa mbinguni ni milele na milele. Pesa unazotakiwa uzipate hapa duniani zimeishia 100. Zimeishia? Sasa upigage hesabu, si bilioni 100, si trilioni 100, si semaga mwenyewe unataka ngapi? Ndogo, umeshakosea. Asilimia, manake vitakuwa. Mpanzi alienda kupanda kwenye udongo mzuri, vilizaliwa vitu vingapi vingapi? Vitu 100 100 vilikaa kwa ukamilifu. Sema amina. Manake vimehesabiwa vya duniani, lakini vya mbinguni ni milele. Sema milele. Kwa sasa tunatakiwa tumtafute huyu wa milele anayeweza kutusaidia katika vitu vyote vilivyoko duniani. Manake ninapokutana na magumu, napiga magoti, naanza kumuuliza Bwana, we Mungu, mbona umeniambia ya kwamba wakati wa shida yangu nitakuita na utaitika, nami nitakuona macho kwa macho, kama vile mtumishi wako ambavyo alionekana mbele zako, mkaonekana naye macho kwa macho. Nataka Bwana uonekane, ili Bwana afungue milango. Atakachokifanya kwa ajili yako huyu Mungu atatengeneza kamanda mmoja ambaye atakuja kukutia nguvu katika hilo hilo jaribu lilo nalo. Atatengeneza jambo ambalo linakuja kuleta faraja katika maisha yako. Yesu asifiwe. Petro wa kwanza ule 5:7. Petro wa kwanza 5:7.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 7, nasoma katika jina la Yesu.
Ya. Amen.
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu,
Anasema huku mkimtwika fadhaa. Sikiliza, huku mkimtwika fadhaa, sema zangu, sema zangu. Ehe.
kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
Kwa maana yeye huyu Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Sikiliza hapo, natamani nikufundishe. Mungu kazi yake kuu ni kujishughulisha juu ya watakatifu. Ndio kazi yake. Mungu hajishughulishi na kitu ambacho sio kitakatifu. Mungu siku zote anajishughulisha na watakatifu. Maana yake anatafuta mtu mmoja mtakatifu. Ndio maana akasema pakiweko nabii katika taifa, Bwana ataliponya. Sikiliza, nini maana yake? Ana maana ya kwamba huyu mtu mmoja aliye msafi atakayezifua zile nguo, Mungu atakuwa karibu kuliko unavyofikiri. Atatembea pamoja naye, atahojiana naye, atatenda sawasawa na kile anachokitaka. Wenye shida si tuko hapa? Wenye shida si tuko hapa? Unafikiri kwa nini Mbwaga kanisa unakuta mara nyingine aliongezeki? Ni kwa sababu ya shida. Kanisa liongezeki kwa sababu wote wamebeba shida. Yaani huyu anabeba shida ya kwake, huyu shida ya kwake, huyu shida ya kwake. Ana uwezo wa kutatua shida ya mwingine iende kwa mwingine pia. Ngoja niwaambie, Yesu alikuwa ni mtatuzi wa shida tangu mwanzo. Aliwafundisha wanafunzi, akawaambia kwamba wanafunzi, Petro alikuwa na kielele, akamfuata Yesu, anamwambia Yesu, tumekaa hapa siku tatu, hakuna mtu ambaye ameonja chochote. Naomba hao watu katisha mahubiri, waruhusu waende kula, alafu kesho waambie waturejee tena, ili pengine ndio uanze kuwafundisha. Yesu akasema, wewe si ndio unatakiwa uwe mtatuzi wa watu? Una nini kwenye mkoba wako? Mtu anapolalamika na kulia, lazima uwe mtatuzi wa shida ya mwenzako, sio shida ya kwako. Ngoja nirudie. Tunapokuwa tu kanisa la Bwana, tu viungo vya Bwana, lazima, sema lazima, tujuane, tufahamiane, Ni nini ambacho kimeingia katika mizizi au katika shina la mahali tunapomtumikia Bwana? Lazima tujue ni nini kinachosababisha hata tukashindwa kutoka. Kitu gani kinachosumbua kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu aliyepandwa katika mlima huu wa Sayuni? Mnaita, si mnaita Sayuni? Mnaita Sayuni? Kwa nini hatustawi? Lazima kuna kitu. Tukae chini tumuulize Bwana kwamba Mungu, nini ambacho kimesababisha hata tunashindwa kuongezeka? Kwa sababu Bwana anasema yeye anajishughulisha sana kwa ajili ya mambo yetu. Tumuulize Bwana, Mbwaga, nini unataka kifanyike katika madhabahu? Mbwaga ana maono, anataka Bwana ampe kuongezeka. Mtakaposhikamana kuliomba neno la kuongezeka, lazima Mungu atafungua njia. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unamwona kabisa mama mwenzio anasumbuliwa na ndoa yake, mume wake amechanganyikiwa mpaka anamzuia kwenda kanisani. Lakini wewe anapokuambia ndio unasema wanaume ndio walivyo. Sikiliza, wewe sio tabibu pamoja na mwenzio. Manake jambo lolote lililogumu lazima tulishikamanishe, tulishikilie wote, tulipige ili kwamba tupate kitu kinachoweza kuleta mafanikio juu ya kile kinachomsumbua mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudi kwenye maisha yako. Ni nini kinachokusumbua? Ndio kuna wakati tunaweza tukawa tunaongea na watu, lakini kuna vitu vingi sana vimeingilia maisha yao, vimekaa kwao. Na ni kweli tukikaa hapa tunavunja. Nitawaambia siri ya mapepo inachofanya. Watu wengi wanakaa kuvunja vunja tu kanisani, na kukanyaga, na kupiga kwa damu ya Yesu, na kupiga kichwa, na kata shingo, na kata na kiuno. Kweli unakata mapepo hayo, lakini kuna sehemu yatakakokukuta. Sema amina. Sema amina. Kila anayeingia hapa anabeba roho ya utakatifu sawasawa na kuhani alivyo. Ngoja niwaeleze. Hii nyumba inaongozwa na Mbwaga, si ndio? Inaongozwa na vile alivyo Mbwaga ndivyo ambavyo madhabahu hii itakavyotoa chakula. Kama huyu anaomba Bwana, anaomba zuia mapepo yasiingie kwenye malango haya. Yale mapepo yanatii kwa sababu huyo ndio mwenye miliki. Sema amina. Kwa ukitoka huko na pepo lako na jini lako na makata na maimuna na kila aina ya subiani, wanapofika kwenye malango haya lazima watetemeke. Wanaingia kwa staili ya kuogopa. Wamefika hapa, mnabaki na utisho na ukali wa upanga sawasawa na kuhani alivyo. Sema amina. Kwa hapa kuhani atakwambia vunja, kata, haribu, bomoa, vuruga kila kitu. Lakini wakati huo hapo unakuwa unatumikishwa na ile nguvu ya madhabahu aliyoibeba Mbwaga. Kwa ukifika hapa kweli utakata, utacharanga mapepo yatakatika vipande vipande, na ndio maana kuzimu kuna mapepo mengine yamekatika hivi kabisa. Unakuta hiki kipande kiko hivi, kingine kiko hivi, alafu yanakaa, yanaishi, maana pepo halifi. Halifi. Kama vile mwanadamu ambavyo hana mwanzo hana mwisho, na vivyo hivyo hata mapepo hayana mwanzo hayana mwisho. Hivi mnaelewaga? Mnafahamu kwamba nyinyi hamna mwanzo hamna mwisho? Siku moja nilishai kuuliza kanisani. Nisema kwamba ni nani ambaye anajijua kwamba alipokuwa tumboni kwa mama yake alikuwa anapumuaje? Alikuwa anakula kitu gani? Kama yuko hapa mtu mmoja nampa hapa hapa shilingi 100,000. Natoa hapa hapa nakupa. Okay, nimeenda mbali sana. Kama kuna mtu hapa anajitambua mwaka mmoja alipozaliwa kwa mama yake alipendelea kamchezo kapi ka kucheza, alikuwa anang'ata kidole au ananyosha tu miguu hivi? Kama upo nyosha mikono, nakupa laki hapa hapa. Na kama haupo, ngoja nibadilishe mfumo. Nani anajua atakufa? Atakufaje? Atakufa akiwa kitandani? Atakufa akiwa anatembea? Atakufa akiwa kwenye gari? Atakufa taliwa na simba? Nani yupo hapa? Yupo. Manake mwanadamu hana mwanzo hana mwisho, yeye ni wa milele. Sema amina. Hapa duniani ulipo saizi unapita tu, nyuma yako hujui, mbele yako hujui. Hapa katikati ndio pa matengenezo, kwa sababu ukikosea ni kuzimu. Sikiliza, unapokata mapepo usitumie ile confidence ya kuhani au mtumishi aliyoko madhabahuni anayokuongeza. Na kwambia tumia confidence iliyoko ndani yako mwenyewe.
Mwenyewe inaokusukuma kwamba hapa nitayapiga na nyumbani nitayapiga. Na ni nani awezaye kuleta huo mfumo? Ni wewe ambaye umejifunza vizuri hapa namna ya staili ya kuishi ili pepo na majini yasikuweze. Sema amina. Sema amina. Wakati mwingi wanadamu tunapokutana na magumu, wengi tunahadisiaga kwa wenzetu, hatunaga majukumu ya kuweza kupambana nayo. Nani ambaye kutana na gumu afa akaanza kupambana nao? Asilimia kubwa mnaishaga kwenye simu. Halo, mchungaji. Yaani saizi hali ndio ngumu. Yaani saizi shangazi ndio amenitenga. Umewahi pambana na magumu hayo? Ngoja tuandike hilo. Usipende kumwambia kila mtu unachopitia, atakuvunja moyo.
Amina baba.
Usipende kumwambia kila mtu unachopitia, atakuvunja moyo. Mtu mmoja alipata mwamko, akaiangalia madhabahu, akaona pale natakiwa nitengeneze kameza kakio kawe vizuri nini na nini na nini na nini, alafu nitengeneze mazingira. Akaenda kumwambia mwenzie live, akaenda kumwambia mwenzie, I say, unaona pale kanisani eh, yaani mimi nikikaa kanisani najisikia mpweke sana kuona madhabahu yetu imekaa vibaya. Natamani tujenge kama madhabahu kazuri, alafu kale kama madhabahu katakuwa kana utukufu. Mwenzie akasema, hey, sadaka zote ambazo tunatoaga zinaenda wapi? Sana kula mchungaji. Sasa kwani asitengeneze madhabahu? Jamaa akapiga hesabu. Aelewi sadaka zinafanyaga nini. Na hata hapo wengine hamjui hata sadaka zinafanya nini. Hamjui eti? Niwaambie, Mbwaga katika sadaka zile hana uwezo wa kuzitumia. Zinatumika hapa hapa madhabahuni kwa Bwana. Kinachomwangukia ndicho ambacho kinamfaa.
Amina.
Sadaka yote ya kanisa hili ambalo Mungu ametupa zimegawanyika kwenye makundi matatu. Sema matatu. Leo nafichua siri.
Amina.
Sema nifichue siri.
Chua siri.
Sema fichua siri.
Chua siri.
Kwenye ile 1000 yako wewe, sema 1000 yangu, namlisha Mbwaga 300.
Yangu.
300. Kwa kuna watu hapa mnakujaga na ka 500 ndio sadaka. Mkikaleta gawa kwa 3%. Kanisa 5%. Chukua simu. Nimesema nina mambo mengi sana ya kufundisha, lakini Bwana atatupa neema.
Amina.
Nataka nilijenge kanisa. Linapitia maumivu kwa sababu wakati fulani halifanikiwi kwa sababu ya shida zao wenyewe. Tutapiga mapepo na majini kulia na kushoto, lakini hatutafanikiwa. Tukitoka pale nje majini yanavamia nyumbani. Ndio maana nikasema kwamba usiwe na mwemuko, lakini tafuta ni nini kinachosumbua katika maisha yangu. Umetoa shilingi 500, kata shilingi 2% za mchungaji. 2% ni shilingi ngapi? 200 ndio unampa mchungaji. 3% za mchungaji, 5% za kanisa, 5% za kanisa. Sasa tusema 200, sio 200, 150. Wewe ndio kumlisha Mbwaga kila siku 150 ambaye analala madhabahuni. Wengine wanasema hayo yamekuwa magumu tena. Ndio maana nikasema kila magumu. 500. Niende kwenye hesabu nzuri, kwenye 1000 ile 300 ya tunaiweka ya kuhani anayelinda madhabahu, 500 ya kubadilisha mazingira ya kanisani, shilingi 200 inaenda kulipia kodi mataifa kwenye taifa la FCC yote
Eh, uko kwa.
kule ndio inaenda kule. Sasa sikiliza, kanisa lisipojua namna ya kumtolea Mungu lazima litapitia magumu mengi ya kutokufanikiwa.
Amina. Ndio baba.
Kanisa lisipojua usamani, unapojiungamanisha na madhabahu yako, manake unajitoa kwenda kutoka kwenye rana, unajiingiza kwenye mafanikio. Kila litakalonenwa katika madhabahu yako lazima litakufikia wewe. Amen.
Amen.
B. Penda kumwelekeza Mungu unayoyapitia nao yanayokuumiza.
Huyu mwingine alimwelekeza mwanadamu akasema tusijenge nini madhabahu. Akasema sadaka zile si zinakuwa za mchungaji. Kweli mchungaji atajengea shilingi 300 hiyo peke yake? Aya. Zaburi ile ya 86. Zaburi 86 tumeisoma mstari ule wa 7. B. Unapoona magumu yameinuka, unachukiwa na kila mtu bila sababu. Magumu yameinuka, unachukiwa na kila mtu bila sababu. Ujue pa kupeleka malalamishi yako. Yaani shida zimeinuka, unachukiwa na kila mtu. Yaani kuna wakati kuna mapepo nitawafundisha hapa yanainukaga, na hayo yaliinuka. Tawaambia Zaburi ile ya 69, Zaburi 69 ile ule mstari wa 13 hadi 17.
Zaburi 69 mstari wa 13 mpaka 17, nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Nami maombi yangu na kuomba wewe
Anasema nami maombi yangu na kuomba wewe.
Bwana, wakati ukupendezao,
Wakati ukupendezao.
Ee Mungu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu,
Ndio. Kwa wingi wa fadhili zako unijibu,
katika kweli ya wokovu wako.
Katika kweli ya wokovu wako. Hapo pazuri sana.
Uniponye kwa kunitoa matopeni,
Uniponye kwa kunitoa matopeni,
wala usiniache nikazama.
Wala usiniache nikazama. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Sikiliza, unapoona unachukiwa na kila mtu, ujue ni wakati wa kumwelekea Bwana kwa maombi yaliyo kamilifu. Unajua kuna wakati shetani anaweza kainuka kwako akatengeneza mazingira ya kuchukiwa na kila mmoja, lakini ujue ndio wakati wa kung'arishwa mbele za Bwana. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua dunia mpaka imefikia hatua hii ni kwa sababu dunia imebadilika. Usione kadada kamevaa nguo vibaya, kametengeneza mazingira ambayo yanataka kuvutia watu kwa mfumo wa kuvaa kwake mavazi. Ujue huyu mtu pengine amejielewa kwenye nafsi yake kwamba mimi nachukiwa na wanaume wengi. Yaani amejihesabia yeye kwamba mimi nachukiwa na wanaume wengi. Kwa ili niwatege hawa wanaume, bora nitafute kisuruali kitunishe hivi maboksi, alafu nitafute karolaiti moja nipige usoni, nitafute na kila kitu nijinakshi, alafu nikitembea nibadilishe na muondoko, niwe kama simba ambayo inawinda mawindo fulani, alafu niachilie tukucha tuwe tunang'aa, nimepaka huku miale fulani ili kwamba iwe inavutia hata nikiwa mbali. Kwa kakipita hivi kadada kanajihesabia haki. Sikiliza, ni kwa sababu moyoni mwake kamejikusudia kwamba kanachukiwa na wanaume wote, ili kajitafutie mfumo wa kupendwa na wanaume wote. Ndio maana kanatafuta urembo. Sikiliza, hatuwezi leo tukakufundisha kwa habari ya ule malembo tu, lazima tukufundishe kutoka kwanza kwenye dhambi, halafu juu ya malembo tutakuelekeza. Unajua kuna mambo mengine ambayo ni simple. Sema simple. Sema simple. Unajua kuna wakati ambao ni rahisi sana. Mtu akishakombolewa ndani mpaka nje anauchukia. Mpaka nje anajichukia. Mpaka nje anasema mimi ni wa peke yangu, sina mwingine zaidi ya mimi. Sema amina. Hakuna kitu ambacho Mungu mimi alinipaga kichekesho kama kujijua mimi ni nani.
Sawa kabisa.
Yaani nilipaka kichekesho fulani kizuri sana. Unajua siku moja nikawa najioji, nimekaa madhabahuni. Nasema Mungu nipe neema. Kuna maono fulani Mungu alinipaga ya kuchunga kanisa la watu wengi sana. Watu wengi sana. Yaani nimepewa yale maono, nikayaingilia kwenye maombi, alafu nikakaa hivi. Sasa nikawa najioji, we Mungu, sina kitambi, sina mwili, sina, yani Mungu, hivi kweli nitafanyeje? Kweli Mungu akasema kwamba unatakiwa ujijue kwamba duniani uko peke yako.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Duniani uko peke.
Manake nijiringie mimi kwa sababu niko peke yangu. Pita dunia nzima hauwezi kumkuta mtu kama Wile hata mmoja. Wile ndio huyu huyu, atakuwa huyu huyu, atachunga huyu huyu, atasimama huyu huyu. Sikiliza, siwezi nikajichukia mwenyewe, lazima nijipende mwenyewe. Lakini kuna watu ambao huwa wanachukiwaga na watu, alafu wao wanaanza kutengeneza visasi juu ya watu waliowachukia. Ni nguvu za giza huwa zinatengenezaga mazingira ya kuchukiwa wewe.
Amina baba.
Sema amina.
Amina.
Sema amina. Asilimia kubwa kama umeokoka, kuna kuwaga na nguvu fulani ya kuchukiwa kuliko unavyofikiri. Mimi wakati sijaokoka, unajua nilikuwa na watu wengi, Nilikuwa na watu wengi.
Sana.
Moja, nimeishi Mwanjelwa. Nilijua maisha ya Mwanjelwa yote. Mbili, nilijifunza mambo mengi sana. Sasa nimeokoka. Mungu amenipa neema, nimeokoka. Ila nimeokoka ni rasi. Sasa na nikaenda kanisani.
Nalasi.
Nimeenda kanisani. Kwa nini najielewa? Yaani nimeuchukia mwili wa nje na upenda mwili wa ndani. Kwa huyu jamaa alikujaga hapa, huyu askofu huyu, Chaula huyu, nimeokoka. Kwanza mmoja aliyeniongoza sala toba aliomba karibia nusu saa. Nimepiga magoti mwenzie. Baba, katika jina la Yesu, anagusa mgongoni, anagusa kifuani, anaona kama mapepo yatachemka. Pepo likondu. Unajua kuna mapepo mengine ambayo yanatoka kimya kimya. Wote hapa tulikuwa na mapepo, ila mapepo yako yalitoka kimya kimya. Yale yanayochemka yatatoka kwa kelele. Sema amina. Aliomba, aliomba, aliomba. Sasa nimefika kanisani. Ghafla wiki la kesho yake nikashangaa nakamatwa na mama mmoja anasema wewe uingie kwaya. Hey, niingie kwaya tena. Naingia kwaya, nikasema haina shida. Nikaenda kwenye mazoezi. Sasa mvua ilikuwa imenyesha sana miaka ile. Tumeloa, alafu mimi ninapokaa mazingira yalikuwa sio mazuri. Unajua Mungu anapomwokoa mtu anamtesa sana. Yaani lazima uteseke. Huwezi kuokoka hivi hivi. Wokovu wa mtu unakuja kwa sababu ya mateso. Sema amina. Ni mtu ambaye nilikuwa nimemiliki fedha sana, nina maduka pale Mwanjelwa. Lakini wakati huo Mungu alinipiga mpaka nilikosa nauli ya kuendea Kikondo. Nilibakia na shilingi 500. Nilikanyaga kwa mguu kutoka Mwanjelwa mpaka Usalama kutafuta neema.
We.
Sasa nimefika kule ikabidi nianze kulala chini. Nimempata Yesu kweli. Nimetandika mkeka. Alafu nyumba naokaa inavuja kuliko nje. Yaani bora kalale nje. Kwa sababu mle maji yametega namna hii ndio yanaingia yote humo humo. Niko kanisani tunaimba kwaya, kule nyumbani maji yameshapanda mpaka kwenye mkeka, mkeka unaelea juu na namna hii na blanketi duveti tena. Kwa hiyo limekusanya maji. Na kule kanisani tumeloa senta, kulikuwa na senta ya nyasi. Tumeloa, kwa natetemeka na baridi ya Kikondo, watu mnajua hapa. Sasa nikawa nimeamua kumsaidia kijana mmoja abebe generator pamoja na mimi. Na kwenda spidi namna hii niende kwenye chumba wanachoweka hivyo vifaa. Sijawahi ingia. Askofu alitoka kule mbio. Anasema wewe kwa nini unamwonyesha mwizi huyo kwenye sikiliza. Anaponiambia mwizi, mimi nilipata ganzi kwanza. Ina maana mimi kweli naweza nikawa mwizi wakati nimeokoka? Sikiliza, pepo limeinuka kwa ajili ya kunionyesha kwamba mimi nachukia katika kanisa, sistahili kukaa hapo. Kuna wakati ambao pepo linaweza likakuvaa huko uliko ukaja nalo, una ukafika hapo ukashangaa mchungaji ni kama amebadilika, anasema neno ambalo linaweza likakuchafua kabisa. Unasema ni afadhali niache imani, bora nihamie kanisa lingine. Sikiliza, unakokwenda usifikiri shetani umemshinda. Shetani atakufuatilia hata huko unakokwenda, kule atakwenda kukunyonga kabisa, imani itakufa. Cha msingi ni kujua usamani wako kati ya wewe na Mungu, ni nini kilichoko ndani yenu. Sema amina. Aliposema huyo mwizi, mimi nikamwambia Bwana, wewe unajua kwamba mimi sio mwizi na umenitoa kwa gharama zako mbali, umenileta ili niokoke. Na mimi sijawahi iba hata kijiko, hata biki shuleni sijawahi iba. Kwenye kumbukumbu zangu sijawahi dhulumu cha mtu, sijawahi iba cha mtu. Leo naitwa mwizi ili tu nivunjike moyo. Roho ikaja ikasema huyu ni mwanadamu ajui alitendalo. Nikasema Bwana, ni kweli ajui alitendalo. Nilitembea kwa mguu huku kuonyesha mfano, sielewi. Nilitembea kwa mguu kutoka kama hapa usiku saa 6 nikafika mpaka stendi ile ya zamani, nalia barabara yote. Sasa kule ni milima, Nalia, Mungu kweli mimi eti naonekana mwizi tena, amesema mkuu mwenyewe. Nalia, nalia, nafika nyumbani nakuta maji yamejaa mpaka juu tena, napata jaribu lingine tena, naanza kuwaza, je, nisingeenda kanisani si ningeokoa mablanketi haya? Nini? Jaribu juu ya jaribu. Kilichonisaidia ni kusimama na Bwana kwamba Mungu, wewe ndio umeruhusu, kwa sababu nataka unitoe hapa kunipeleka pale. Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine mnakuwa mnachukiwa tu.
Ndio baba.
Unatoka tu umechukiwa tu.
Amen.
Mnafahamu kitu hicho? Unafahamu shida ni nini? Kuna pepo zinatumwaga kwenye miji, kwenye mitaa. Unakuta kanisa lilikuwa na nguvu ya Mungu sana, lilikuwa na uelewa mkubwa sana, hata kwa mkiagiza jambo linaendelea vizuri. Lile pepo likimwagwa kwenye mtaa linapeleka vibao kwenye ulimwengu wa roho, taarifa wanaandika mahali hapa kanisa limefutika, alafu anatupa mapepo mengine ndani, yanaitwa mapepo ya mafarakano. Yale mapepo yanaingia kila kundi katika yale makundi yaliyoko ndani ya kanisa, kwa sababu kuna kwaya, kuna wazee wa kanisa, kuna mashemasi, kuna mchungaji na baraza lake. Yakishaingia kwaya fulani, unashangaa wanapigana, fulani na fulani wanapigana, fulani na fulani wanapigana. Mchungaji akaingilia kati, akamwambia wewe acha kumfanyia hivi huyu mwenzio. Mchungaji anachukiwa kama sio mchungaji, kiasi kwamba mnamuona kama vile ni takataka. Kwa nini amemsimamia yule? Kwa nini amemsimamia yule? Sikiliza, ujue machafuko yameingia katika malango yetu. Lazima tumpazie sauti Bwana, naye Bwana afanye wokovu katika njia zetu. Yesu asifiwe. Hujaimuona bwanako ametoka asubuhi, mmesalimiana vizuri, habari za leo, umeamkaje? Naenda kazini, na akasema safi kabisa, naomba niombee. Ukamwombea, anaenda kazini, anarudi kutoka kazini amekunja ndita kama zote, anaingia ndani amenuna, utafikiri Idi Amini. Unamwambia habari za kazi, anakwambia kwani umesonga ugali, umechelewa? Kwa sababu Kenya akapo unajaribu jibembeleze, ukae magoti, anasema sogea huko na umekuwa kitoto. Unajaribu pengine umtengeneze kote, anasema kwamba afu umekuwa kama kahaba saizi. Ujui amekutana na mikono ya makahaba, amesalimiana nayo, aidha kwenye kazi yake ametegewa jambo ambalo linaleta machukizo. Yale machukizo yanakwenda moja kwa moja hadi kwenye ndoa yake. Vita usiku kucha, pepo limeshaingia, amani imetoweka. Lazima ujue wapi pa kumwambia Bwana. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asaidie. Usipoteze matumaini yako kwa sababu ya unayoyapitia. Usipoteze matumaini yako kwa sababu ya yale unayoyapitia. Sema amena. Mwangalie Mungu, atayabadilisha maisha yako. Zaburi 125 mstari wa kwanza na wa pili. Usipoteze matumaini yako unayoyapitia, kwa magumu unayoyapitia. Mwangalie Mungu. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza na wa pili.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni
Wamtumainio Bwana ni kama mlima
ambao hautatikisika.
ambao hautatikisika. Sema amina. Sema amina. Kama tumeanzisha madhabahu katika malango haya, kama tumeanzisha madhabahu pale Tunduma, kama tumeanzisha madhabahu pale Mpemba, lazima tumaini letu tuliweke kwa Bwana cha kwanza. Kama tunataka kukomboa mlima huu wa Songwe na mji huu wa Songwe, kwa sababu kila mkoa una madhabahu zake, lazima tumtumaini Bwana. Tukimtumaini Bwana hatutatikisika. Sema amina. Kinachomfanya mwanadamu atikisike kwa sababu matumaini yake ameweka kwenye fedha yake, ameweka kwenye mali zake, ameweka kwenye ushindani wake, ameweka kwenye mavazi yake. Hajamtumaini nani? Bwana. Ukimtumaini Bwana, naye Bwana atakufanya kuwa imara katika miji unaokaa. Yesu asifiwe. Naanza mimi huduma pale Songwe, mtu wa kwanza aliyekataliwa nilikuwa mimi. Sema kwa nini? Mimi nimetoka, Mungu amesema na mimi mwaka 2006 amesema na mimi Nikiwa nafanya kazi niko Mwamengo namsaidia makamu katibu kufanya huduma pale na lima lima. Nikaonyeshwa niko Tunduma, niko sehemu mlimani, kuna barabara tatu. Moja iko hivi, nyingine hivi, nyingine hivi. Niko hapo katikati. Nalia. Nalia, nahubiri Injili. Nawaambia watu ingieni ndani. Ingieni ndani. Watu wanaingia, wengine wanapita huko kwa dharau, wengine kwa dharau. Nilikuwa nahubiri Injili ya moto. Lakini wakafanikiwa watu wengine kuingia. Asubuhi nikamwendea askofu. Naomba baba, nimeota ndoto iko 1 2 3. Askofu akasema hiyo ni njozi ambayo mbele yako ipo. Nikakaa. Nimeenda, nimeenda, nimeenda. Nakutana na Mungu ananiambia, mtumishi wa Mungu Mama Everina hajaokoka. Ndugu yake. Siku moja ananiambia, nimekuona umebeba Biblia. Nimeenda dukani kwake. Nimekuona umebeba Biblia. Mko wewe, Mwakasendeka na Eneson mmeongozana. Mlipofika njia panda Uyole, nilikuona wewe umebeba Biblia unashuka hivi. Na kuuliza unaenda wapi? Unasema unaenda kuchunga. Hiyo mwaka 2012 na 10 na 11. Nikasema, "She, uliona nimebeba Biblia?" Nikaitunza ile njozi. Akasema Mwakasendeka niliona anaelekea.